Kwa hiyo nguvu ya kusikia iko ndani ya neno na nguvu ya kuona iko ndani ya neno. Angalia kile kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 10 na ule mstari wa 17. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Basi imani chanzo chake ni kusikia. Kwa hiyo maana yake ni nini? Anatufundisha nini hapa? Anasema kama una imani alafu hausikii, hautaona matokeo ya imani, kwa sababu chanzo cha imani ya utendaji kazi wake katikati yako ni kusikia. Kwa hiyo imani inaambatana na kusikia. Na nisikilize, namna sahihi ya kuweza kusikia, lazima upate ufunuo wa utulivu katika kusikia. Kama hauna utulivu katika kusikia, hautasikia unachokisikia. Kwa nini? Kwa sababu umekosa utulivu. Kwa hiyo ili uweze kuelewa zaidi kile kilichopo ndani kinachokwenda kusemeshwa, lazima uwe na utulivu. Utulivu ni kitu muhimu sana. Kitabu cha Wagalatia sura ya 3 na ule mstari wa 5. Basi yeye awapae roho na kufanya miujiza kati yenu, je, afanya hayo kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Naomba nisikilize. Anazungumza kitu kigumu kidogo hapa Mtume Paulo juu ya ishara na miujiza. Ni hivi, je, hizi ishara zinazofanyika ni ishara zinazofanyika kisheria? Kwa sababu hakuna ishara na miujiza ya kisheria. Kwa sababu sheria, kitu moja hapo ambacho kinachokuja kufanya au kinachokwenda kutuma ndani yako, sheria inakuja kuua imani. Sheria na imani ni vitu viwili tofauti. Kawaulize wanasheria ambao wapo kwenye Biblia, wasomi wanasheria. Kuna wengine walikuja na hoja za kisheria, na Mtume Paulo naye akaja na hoja ya imani. Maana yake ni nini? Sheria haipasi kuua imani, kwa sababu sheria haikupi uhakika. Sheria haikupi uhakika, ila imani ndiyo inayokupa nini? Uhakika. Kwa hiyo hakuna ishara na miujiza ya kisheria, ila kuna ishara na miujiza inayoambatana na neno la imani ambalo linakwenda kuachiliwa ndani yako, linalobeba muujiza wako.